Wozoloo, wozoloo. Wahenga hawaamini humu nilimo ni Europe. Ngoja kwaja, ngoja mwajo. Wahenga hawaamini humu nilimo ni Europe. Manake nilimo mna barabara mbovu mno. Barabara ni ya kitongoji, yani vitongoji ndani ya vitongoji. Yani ngoja kwaja. Eh? Where is here? Humu ni wapi? Eisgarn. Eisgarn ndani ya Austria. Yani hii ni barabara, sijui ni kama, of course si haiko busy sana. Actually tangu nimeianza kwenye boda ya Czech Republic nimepishana na animo moja peke yake. Ikantia morali, ikantia imani kwamba kumbe animals zinapita. Otherwise ingekuwa mpaka saa hii sijapatana na animo yoyote, ningekuwa najua niko hoi taabani. So at least niko na confidence kwamba inapitaga animal, maanake nimekutana na animal moja. However, ni barabara ambayo haiko busy kabisa as you can see, but iko na viraka vingi mno, ni nyembamba mno, but uzuri ni kwamba imepandiliwa miti. Tulisema barabara ambayo iko na miti ni barabara ambayo inapendeza, ni barabara ina unyevu, ni barabara inafurahiaga because maji ni uhai, and some other consequences of disturbances like that, si ndio? Otherwise barabara ni mbaya, ni mbaya. Eh? Barabara ni mbaya, mbaya. So ustawi, kumbe pia Europe kuna kuaga na barabara ambazo hata Kenya inaweza kuja kubenchmark katika matatizo yaliyomo mle. Hii Kenya wakikuja watajiona kama wao ndo wako Europe, alafu sasa sisi ndo tuko East, si ndio? Hmm? Barabara inakaa hivi hivi kama mademu wenu wadanganyifu. However, I can see the end of it in the next maybe 300 meters or so tutaimaliza. So baada ya kuimaliza, so ngoja kama Kenya mlikuwa mshapata mahali pa kubenchmark, muje mseme hata Europe kuna barabara mbaya. Ngojeni kwaja, ngojeni mwajo. Tushamalizana na barabara mbaya na sasa tumeingia Europe. Sasa tuko wapi? Sasa tuko Europe. Tumesema ni maeneo ya Eisgarn, Eisgarn ndani ya Austria, ndani ya Austria. Eisgarn. Ah, ni mwingine ndio hiyo. So nikiona animal napata shangwe, bashasha, mustaka, mustakabal, na kadhalika. Nafurahi mno, nafurahi mno. So in the next 160 meters I'll be taking a left turn kuashiria kwamba ninamalizana na hii barabara, nachukua kichochoro kingine. Huu mzigo nilikuwa nauleta mahali, as you can see. So kuna kaduduka nakuja, lazima kama kataki kukuja vile kanafaa, so mimi nitaingia. Tulisema huko kwenu msijaribu kujenga nyumba kama hizi, mtaona tutazibomoa. We are going to bomorize. Ati ujenge nyumba kama hiyo mahali kama hapo, ati barabarani hivyo. Ay, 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 ay. Tunaibomoa. Unapika chai, unatumana mahamri asubuhi. Kisichojulikana ni kwamba hayo mahamri na chai utayakunywa na Mercedes Benz Actros mezani. Unajiuliza kale gani hizi ni mahuchi, ni madhos, ni madhos huchi, ni madhos howai, eh? Utakuwa unashangaa mno, utakuwa unashangaa mno. Otherwise, tushamalizana na ule mtaa, so ni kuendeleza. Barabara ni za vitongojini mno ndani ya Austria. Barabara ni za vitongojini mno mno. Huku kunakaa kama Mwea Tebere Irrigation Scheme. Ukiangalia kunakaa kama vile michele inakuanga inalimwa ni mle. Hapana, mchele ilimu ni mpunga. Kama vile mpunga unalimwa, kando kando kuna canals and channels and water bodies here and there. Ukiangalia upande wangu wa kushoto naona kuna gazelle. Is it a waterbuck ama it's a deer? It's a small antelope, eh? Otherwise, saa hii niko maeneo bado ya Eisgarn, eh? Niko vitongoji vya Eisgarn, Eisgarn. Otherwise now I can say I'm in the woods. So hapa watu wa America akina Katuosis, wanakwambia, "Hey Ustadh, I can see that road, you are in the woods." Woods ni nini? Miti ilikuwa woods lini? Kwani hamjui maana ya, kwani hamjui what is wood? Wood sio kuni, hii ni miti. Miti, ulisema you are in the tree, you are in the thicket, you are in the forest, kitu kama hiyo. Sasa what is wood? Wood ni mbao imekatwa inataka kutengeneza kitanda, mbao, kitanda, meza, fanichari, afstahi, vitu kama hizo. So wewe ukija kuniambia ati Ustadhi, I could see the road that you are entering in the Austria, it was having woods. Woods, hapa unaona woods wapi? Eh? Hapa unaona woods wapi ukiangalia? Si ni kutukula kichwa, si ndio? Si ni kutukula kichwa? Is it not eating our head? Isn't it? Eh? Otherwise tuthiĩte wega biũ.
Thiĩte wega piũ. Miti iliyokauka mle msimu wa baridi hivi tulivyo imeanza kuota majani kuonyesha uhai umerudi. Wozoloo, wozoloo. Miti iliyonyauka majani kipindi kile cha baridi imeanza kuota majani yale na kuonyesha ishara ya uhai na kupendeza mno. Ishara ya uhai na kupendeza mno. Ishara ya uhai na kupendeza mno. Hapa lazima kutakuwa kuna kiji speed limit either cha 30 ama 50. Ni cha 50 nishakiona. So tulisemaga msijaribu kujenga manyumba kwenu kwenye barabara namna hii, mtaona moto. Utakuwa unakunywa chai unashtukia clinker imejaa kwa meza. Kidogo kidogo umegeuka hivi unapata container ya mitumba ilikuwa inaenda kwa Maoria Eastleigh imekuwa kwako ndio destination, ukipenda destination. Makosa ni mbaya, usijaribu, ni mbaya. Otherwise tuthiĩte wega piũ mitaani ya Egern ama Egan. I don't know how you read that. Utaiona hapa pembeni pembeni, utaisoma mwenyewe. EGG ama EGGERN. Sijui ni Egan, sijui ni Egan, sijui ni Egern, Kaliwali hiyo sasa. So tuko mitaa ya Egern ndani ya Austria, ndani ya Austria. Destination naona ni kilomita 6.6. Siko mbali sana kufika niendamo. Siko mbali sana kufika mle niendamo, mle niendamo. Mle niendamo bado kilomita 6.4. Tuthiĩte wega biũ. Leo nimeamua niwaletee episode ya vitongojini huku Austria. Angalau mfananishe na huko kwenu, mtuambie je, huku kwetu Europe kunafanana na mle mwenu East? Humu mwetu Europe mnafanana na mle mwenu East, ndio au la? La, la au ndio? Ndio. Utajijazia huko kwingine. Otherwise hapa kuna kitani nafaa nikipige kwenye 21 kilometers per hour, so gari inafanya what we call terrain adaptability. Terrain adaptability. Iko gari kushoto kwangu hamuna, kulia kwangu hamuna, so ustadhi endelea. Kushoto hamna, kulia hamna, endelea. Santora. So hapa tunaendelea na speed ya 50. Roma Ubaush, Roma Ubash. So mumesemaje huku kwetu kunafanana na kwenu? Humu mwetu mnafanana na mwenu? Hapana, si ndio? Hamfanani. Otherwise sasa kinachonikula kichwa ni kwamba nikiangalia kwenye Google Map ambayo inakuwaga ni backup inaniambia destination ni 6 kilometers. Nikiangalia kwenye Sygic Navitrack ama Sygic Truck Navigator inaniambia ni 14 kilometers. So inamaanisha kuna mahali penye nitaenda na animal niambiwe no entry for vehicles exceeding either 3.5 tons ama 7 tons. Ibidi tena nichukue barabara mbadala. However, kabla sijafika hapo, wacha tuone vile itakuwa. Ikilazimisha tuingie kichwa kichwa, maana kilomita 8 ni kunipotezea muda. So ikilazimisha tuingie kichwa kichwa, tunaingia kichwa kichwa vivyo hivyo. Tunakumbushana kwamba tulisema ukiona barabara ndani ya huku kwetu Europe imechorwa maybe markings pembeni, lakini katikati hakuna median axis ama median line, inamaanisha barabara hiyo sio wastani, sio standard ya kuwa barabara ya kupishana gari mbili kubwa kubwa. Inaachagwa hivyo, kila dereva atumie akili yake. So it's like utapata like a truck can occupy maybe 60% of the road width. So kama truck inaweza tumia 60%, unaona sasa hakuna venye barabara itachorwa ati 50 igawanyishwe 50-50, alafu unatumia 60% of it. Ukipata mtu amekula mogoka pande ile ingine aseme hataki kupanua, itabidi aseme niko kwangu. So itabidi utafanya nini? Si unaona itakuwa ni ngumu. So kwa sababu ya ugumu ule wakaona wacha ibaki hivyo, ndio kila mtu atumie akili yake, mpanuliane, muingiane, usalama usalama, au sio? Otherwise tuthiĩte wega piũ, tuthiĩte wega piũ. Maeneo ni ya Egern, Austria. Maeneo ni ya Egern, Austria. Sasa hii inanipatia saa zile maenzi enzi za mle bara, sehemu za Kimbimbi, Musakuthe, Kutus, Samson Corner, Ngiriambu, wapi kwingine sijataja? Ni wapi sijataja? Kia Mutugu, Kiruguya, Kianyaga, Kiaumbui, Murindoko. Ah, kaliwale, kali. Otherwise hapa kunaendaje? Mbona gari imeanza kuadapt speed ambayo sina? Ah, ni 50. Hapa ina adapt 50 kilometre per hour. Maana yake inaniambia pale ustadhi mbele speed ni kilomita 50 Kwa saa, ukipenda 50 kilometers per hour. 50 kilometers per hour. So tushaingia maeneo ya Gastein. Actually huku ndo nilikuwa nimeleta mzigo. So destination yangu inafaa ikuwe haya maeneo ya Gastein. Mzigo unafaa ushuke Gastein, na nikiangalia kwenye navigator yangu ni kilomita 3.6. Kilomita 3.6, kwani nilikuwa nakuja Mushadha kiasi gani? How deep was this Mushadha that I was coming? So Grunau tushamalizana. We are no longer in Grunau and we are in, oh, Grunau. Grunau ni kama Kisabu village, but Gastein ndio major. So Grunau ni kama Kisabu village, but the village is Gastein. We. Ah, hii imenipendeza. Hii nayo ni Mushadha, Mushadha kweli. Mushadha ya Austria. Mushadha ya Austria aka vitongoji vya Austria. So wakati mtu anakwambia, "Oh, Europe inakuaga, mimi niko Europe," muulize uko Europe wapi? Mtu atakwambia ako Europe. Oh, unakuaga Austria. Austria wapi? Kumbe ako hapa Gastein. Unaona venye barabara inakaa ovyo ovyo. Unaona sasa kama hii ni animal, lazima tupunguziane, tupanuliane namna hiyo. Alafu hapa kuna ka depreciation ka 10%. So hapa tunafaa kufanya nini? Hapa tunafaa kushuka hivi. Sijaona mahali kuna ishara yote ya kwamba 3.5 nini ton vehicles hazifai kuingia. So in case kunayo, wao ndo nitalaumu kwa sababu sikuiona. So waniondokee hapa. Kilomita 2.5 nizunguke kilomita 10 huko juu ya kufuata ni Kaliwali. Hapa umewekewa depreciation ambayo inakuambia ni ya 10%. By the way, depreciation ya 10% ni depreciation kubwa sana. It's a very very steep depreciation. So hapa tunashuka taratibu. Speed limit ni ya 50. Tulisemaga ukipata mahali penye gari ndogo imewekewa 50, wewe ukiwa na lori jaribu uwezavyo tembea kwenye 30, 35 ama 40 kwa usalama wako na watumiaji wengine wa barabara. Otherwise, nikiangalia naona destination ni 2.2 kilometre. 2.2 kilometre. So hapa tunaingia straight. Ah, kule ndo tunaenda. Na hapa kuna steep slope. We have a very steep slope humu. Tuko na steep slope humu. So ama ni ile factory naona inatoa moshi kule. Lazima itakuwa ni hiyo. Lazima itakuwa ni kule ndiko tunapeleka mzigo. Hii ka village inajiita Rudaz. So Rudaz Gastein ndiko tunapeleka Murigos, ndiko tunapeleka Murigos. Destination 1.8 kilometers. 1.8 kilometers lazima ikuwe ni kile gishagi. Unaona ile moshi unaona ikitoka kule juu? Lazima tukue tunakuja hicho kijiji. So for that reason I can say at least nimefika salama usalmin. Japokuwa barabara imekuwa na mitihani hii. Eloi, Eloi, lama sabakitani. Eloi, Eloi, lama sabakitani. Barabara imekuwa ina vichallenge yani. Barabara ni nyembamba. Barabara inakaa hivi hivi, inanichanganya, inanikoroga, inanitatiza. But either way, twĩgũkinya. Either way twĩndũĩ? Twĩgũkinya. Twĩgũkinya. So hapa speed limit ni 70. Kwa gari ndogo ni 100, kwa gari kubwa ni 70. Waidhofenstrasse ndo hiyo sasa. Waidhofenstrasse, humo ndimo tuendamo. Destination 1.1 kilometers. Tuthiĩte o wega biũ. Tuthiĩte o wega biũ. Tumesema huyo chali yako anakutishianga ako Europe, muulize ako Europe wapi? Europe is a continent. Ako Austria. Austria wapi? Austria ni country. Akwambia ako Gastein ndo ukae ukijua, asikuuzie uoga, asifa anaishi na Pope na prosecutor, kumbe anaishi humu vitongojini unavyoniona mle. Mahali penye yeye na punda, gazelle, antelope and crocodile wanaishi mahali pamoja. Alafu anajifanya ako Europe. Oh, unaigua Waithera ni athire Europe. Europe ĩrĩkũ? Europe for which one? Anga sijui anga Kariuki, anga Mutiso, anga Otieno na kuanga Europe. Europe maber kanye? Europe idhi nade? Europe alenga lenga. Atuambie ni Europe sehemu gani? Europe ni kubwa. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Europe gani hii yenye hata haina posta? Europe gani hii hata haina Carrefour supermarket? Europe gani hii ambayo hata haina PlayStation, hata sijaona bank, eh? Europe gani? Eh?
Which one of the following is the European and telling me the city and the city you are sitting, you are living is this one countryside and a very very departmental controversial and concrete consequences in the center. Ni wapi hapa? Utaniambia nini? Otherwise tuthiete wega pio. So destination naona bado 350 meters. 350 meters. Hapa speed limit ni 30, 30, 30. Punguza nani? Onyi tembea 30 yenye umeambiwa. Onyi tembea 30 yenye umeambiwa nani? Hapana. Hapana serikali, hapana jaribu, hapana jaribu sisi. Hapana jaribu sisi. So the question is, should this be the entry ama ni pale mbele? Okay, hapa ndo nakuja huu upande wa kushoto of course. So all I need to confirm is where exactly is should be my destination. Manake nikiangalia naona nishafika. So hii inaonekana nitaidunga tu hapa. Kwanza niende niangalie kunaendaje. So seems like nitaipark hapa hapa. Hata yule alikuwa ameipark kwa barabara. Weka hazard. Ngoma wache ipumue pumue dakika za kunusa. Alafu nishuke kwanza niende niangalie kama huku ndiko entrance. So acha niende pale penye kuna ile animal, manake nilikuwa sijaiona, kumbe kuna parking ya kutosha kuliko niache gari barabarani. Hata imeandikwa kabisa truck registration. Huyu ndio alikuwa amenizuia, that's why nilikuwa sioni. Samahani washikadau, samahani vitongojini. Acha nikuje hivi ni park hapa. Acha nimpishe huko lega, akishadunga yake na mimi nidunge yangu, nifanye what we call truck registration. Hii ni pulling yenye iko na what we call fifth wheel na iko na dangling point. So mwache kwanza aende aifuate anyoroshe. Aha. Naona ashamaliza, na mimi ndio niende nipige marivasi mle, niende nipige marivasi mle. So wacha niregeshe mahali yake, wacha niregeshe mahali yake. Kagari kadogo kako pale, naona kameondoka. So hapa ni kutafuta tu mahali popote penye utaweka, uende uregister mzigo wako, alafu umeregister, ndio sasa utakuwa uko sawa kujua where next after that. After kuweka animal mle, utakuwa unajua wapi utaenda next. So hapo iko sawa. Sasa tuiweke hapa. Hapo naona animal imefika. Animal imefika Sambladia.